Mtazamaji wa S500 TV, tupo hospitali ya Temeke hapa ambapo tunajiandaa kuondoka na mwili wa marehemu ndugu yetu, mzee wetu Pembe, maarufu kama Pembe, tunaweza kumfahamu kwa jina hilo na watu wengi wameweza kumfahamu kwenye tasnia ya uchekeshaji ama tasnia ya filamu kwa ujumla. Na kinachoendelea hivi sasa hapa unaona ni timu nzima ya uongozi wa Temeke hospitali, nao pia wameguswa na msiba huu ambao ni pengo kubwa kwa taifa la Tanzania. Lakini pia unaona wakurugenzi wa hospitali ya Temeke wakiwa maeneo haya ya hospitali wakiweza kutoa rambirambi zao, wakiguswa na kile ambacho kimetokea katika tasnia ya uchekeshaji Tanzania. Lakini pia unaona uongozi mzima wa Temeke, lakini pia na ndugu wa marehemu unaweza kuwatazama muda huu wakizungumza na mkurugenzi wa Temeke hospitali hapa. Bwana mtazamaji, tayari mwili wa ndugu yetu Pembe ushatolewa mochari na unaona mbele yako ndugu jamaa na marafiki akiwa maeneo haya ya hospitali ya Temeke kwa ajili ya kwenda kumpumzisha, kwanza kumpeleka nyumbani leo akaenda kupumzishwa katika makaburi ya huko Yombo, maeneo ya nyumbani kwake ambapo maisha yake kwa muda mrefu ameweza kuishi huko. Unachokiona mbele yako ni umati wa watu wamejitokeza hospitali ya Temeke hapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kuona namna taratibu za mazishi kwenda kumpumzisha ndugu yetu, baba yetu, babu yetu, kwa wengine pia ni rafiki na vitu kama hivyo, lakini kubwa zaidi tumepoteza moja kati ya watu ambao kwenye industry ya filamu, uchekeshaji, amekuwa akibeba kwa kiasi kikubwa. Tuweza kumzoea akiwepo akiigiza na Senga kwa muda mrefu, lakini hichi ndicho ambacho unaweza kukiona. Kama hivi.
Sawa basi, tuna kwanza nichukue nafasi hii kutoa pole kwa familia, lakini pia tutoe shukurani kwa kutukubalia kwamba na sisi sehemu ya management tuweze kutoa salamu zetu za pole kwa ajili ya mpendwa wetu. Hivyo sitachukua muda mrefu. Nafahamu kwamba mpendwa wetu tulikuwa naye hapa hospitali na hatimaye Mwenyezi Mungu apitishe kile ambacho muda wake umefika. Basi nitachukua nafasi hii kumkaribisha mkurugenzi wetu wa hospitali ili aweze kutoa pole. Baada ya hapo tutatoa nafasi hii kwa mwakilishi wa familia ili aweze kusema chochote na kutupatia taratibu na ratiba rasmi za kuendelea kwenda kuhifadhi mpendwa wetu. Basi sasa naomba nichukue nafasi hii sasa kumkaribisha mkurugenzi wa hospitali kwa ajili ya kutoa neno lolote. Karibu sana mkurugenzi.
Naomba kwa niaba ya management ya hospitali rufaa mkoa wa Temeke niwape pole sana ndugu zangu. Naitwa Dr. Kimaro, ni medical officer in charge wa hospitali rufaa mkoa wa Temeke. Kwa hiyo leo hii nimeungana na familia ya mwenzetu msanii maarufu kwa jina la Pembe ambaye tulikuwa tunamtibu hapa, lakini Mwenyezi Mungu amempenda zaidi, kwa hiyo ametangulia mbele za haki. Kwa hiyo nimekuja kuungana na familia kuweza kuwapa pole sana familia. Kama mnavyofahamu, mwenzetu alikuwa ni mwigizaji maarufu, mwigizaji wa vichekesho ambavyo katika tasnia ya sanaa tutakuwa tumepoteza mtu maarufu na mtu muhimu, kwa sababu alikuwa anafikisha ujumbe katika namna mbalimbali. Alikuwa anafikisha ujumbe za afya na jumbe zingine mbalimbali, lakini nitajikita kwenye eneo la afya. Sasa marehemu nakumbuka alikuwa anatengeneza Episodi zake zilikuwa ni zile zenye kufurahisha na kuchekesha. Kweli tutazimisi, lakini zile episodi zilikuwa zinaondolea watu mawazo, misongo ya mawazo na kuwaletea kuchangamka na kurudi katika hali ya kawaida. Kwa hiyo hiyo sehemu tutaimisi sana, lakini tunaamini kwamba tasnia ya sanaa ni lazima itaendelea, na sisi jukumu letu sasa, mwenzetu ametangulia, kazi yetu ni kumwombea kwa Mwenyezi Mungu aweze kuilaza roho yake mahali pema peponi. Amina. Sasa labda mwenzetu ametangulia, lakini lazima tuendelee kuongea kwa maana ya kuendelea kuelimishana kuhusiana na masuala mbalimbali ya kiafya. Ndugu zangu, sasa hivi tuna la magonjwa yasiyokuwa kuambukiza, magonjwa kama presha, sukari, na haya yote yanatokana na namna tunavyoishi, namna tunavyokula, namna tunavyokaa, kufanya mazoezi au kutokufanya mazoezi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni rai yangu kwa sisi wote kama famili moja, watu wa moja wa Dar es Salaam, tuendelee kuishi maisha ambayo yatatukinga na magonjwa haya yasiyokuwa kuambukiza. Vipo vitu rahisi vya kufanya, mazoezi kidogo, kula vizuri na kuhakikisha kwamba unajiepusha na misongo ya mawazo ambayo inaweza kupelekea presha kupanda na kupata changamoto zingine. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niendelee kusema tena poleni sana. Sisi kama hospitali pamoja na management yangu tupo pamoja na nyie kama familia. Tunaliona pengo ambalo limejitokeza katika familia yenu, lakini haya yote ni mipango ya Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumwomba Mwenyezi Mungu ampumzishe mwenzetu mahali pema peponi. Amina. Asanteni sana. Sawa, kwa ajili ya kuhakikisha jambo letu linaenda.
Barakatu. Mimi ni ndugu wa marehemu naitwa Ibrahim Kaimu. Natoa shukrani kwa uongozi wa hospitali ya Temeke, madokta pamoja na manesi kwa ushirikiano wao walioonyesha kwa marehemu ndugu yangu, lakini jitihada zao hazikushinda kudra za Mwenyezi Mungu. Sina la ziada, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni msibani.
Msiba saa ngapi? Uko wapi?
Tunazika saa 7 Yombo Dovya. Atakayejaliwa kuja kuzika atapanda gari la kwenda Buza, atashuka bonde, akishalipandisha lile atakutana na shule. Akifika mbele aulize chama, atashuka stendi ya chama.
Kwa wale ambao pia wanahitaji kusindikiza, tunaweza tukamsaidia kumkokota.
Barakatu. Mimi ni ndugu wa marehemu naitwa Ibrahim Kaimu. Natoa shukrani kwa uongozi wa hospitali ya Temeke, madokta pamoja na manesi kwa ushirikiano wao walioonyesha kwa marehemu ndugu yangu, lakini jitihada zao hazikushinda kudra za Mwenyezi Mungu. Sina la ziada, namshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni msibani.
Msiba saa ngapi? Uko wapi?
Tunazika saa 7 Yombo Dovya. Atakayejaliwa kuja kuzika atapanda gari la kwenda Buza, atashuka bonde, akishalipandisha lile atakutana na shule. Akifika mbele aulize chama, atashuka stendi ya chama.
Kwa wale ambao pia wanahitaji kusindikiza, tunaweza tukamsaidia kumkokota.
Kamba zile ziko wapi? Kamba si hizo?